Sodata kabisa mtazamaji, unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia kwenye mtandao wetu wa kijamii Facebook ni TV47 Live, na pale kwenye comment section utapata tovuti ambayo itakupeleka moja kwa moja, na pia kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Live, mtandao wa TikTok pia tunapatikana live. Zidi tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo baraza la magavana mapema hii leo limejitenga na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kufuatia kauli zake tata ambazo zilionekana kumkejeli marehemu Raila Odinga. Katika taarifa kali, baraza hilo halikukemea tu matamshi ya Kahiga bali pia lilimvua wadhifa wake wa naibu mwenyekiti. Mwandishi wetu Mike Kaguongo anaripoti jinsi sakata hii imezua mtikisiko mkubwa wa kisiasa nchini.
That we as Kenyans may
Siku chache tu baada ya mazishi ya kiongozi wa muda mrefu wa upinzani nchini Raila Amolo Odinga, matamshi ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga yamezua hasira kubwa kote nchini. Katika video iliyosambaa mitandaoni, Kahiga anasikika akitoa kauli zilizotafsiriwa kama kejeli kwa kifo cha Raila, matamshi yaliyolaaniwa vikali na viongozi kutoka pande zote za kisiasa. Baraza la magavana kupitia taarifa yake limesema mwenendo wa Kahiga ulikuwa wa dharau na haustahili kiongozi wa kitaifa.
We still maintain that these sentiments are his personal remarks that do not reflect or represent the views and the values of the Council of Governors.
Mwenyekiti wa baraza hilo Ahmed Abdullahi ametangaza kuwa magavana wote wamekubaliana kwa kauli moja kumwondoa Kahiga katika nafasi yake ya naibu mwenyekiti kwa kile walichokitaja kuwa kupoteza imani ya umma.
The Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the Council as the Vice Chair with immediate effect.
Na huku hali ya kisiasa ikizidi kuwa tete, baadhi ya magavana wakiongozwa na James Orengo, Ochilo Ayacko na Kenneth Lusaka wametembelea Mama Ida Odinga nyumbani kwake Siaya kutoa pole na kuonesha umoja. Orengo alielezea hasira zake kutokana na matamshi ya Kahiga, akisema si tu kwamba yalikuwa yasiyo na utu, bali pia yalikuwa usaliti kwa maadili yanayodumishwa na taifa wakati wa maombolezo.
That his utterances were inexcusable, they were hateful, and they were outrageous.
Baba never wanted lawlessness. Baba never wanted people to operate outside the law. He was ready to sacrifice as much as humanly possible.
Leaders who are elected and represent people, let us use our positions responsibly. Let us measure what we say, because it can cause unnecessary tension and unnecessary conflict in the country. We want a united country.
Kahiga hata hivyo amebaki imara, akisisitiza kuwa maneno yake yalichukuliwa nje ya muktadha. Kwa sasa amejipata katika hali ya upweke wa kisiasa huku baraza la magavana likifanya jitihada za kurekebisha hali hiyo. Kauli hizo ambazo zilitolewa wakati wa mazishi huko Kieni, kaunti ya Nyeri, zilionekana kupendekeza kuwa kifo cha Raila kingesababisha serikali kuelekeza rasilimali kutoka Nyanza kurudi Mlima Kenya, jambo lililozua hasira kali na hatimaye kusababisha Kahiga kuondolewa katika nafasi yake ndani ya baraza la magavana. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.